Shirika la kimataifa la kupinga haki za binadamu Amnesty International imeungana na wadau wa ndani kulaani kukamatwa kwa viongozi na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Matamko ya kulaani vitendo hivyo yameendelea kutolewa na wadau mbalimbali wa haki za binadamu wakipinga uamuzi wa Jeshi la Polisi Tanzania kuwashikilia viongozi wa Chadema pamoja na waandishi wa habari. Makundi yanayoshikiliwa na jeshi hilo yanahusisha viongozi wa chama hicho akiwemo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa Freeman Mbowe na wanahabari na wadau wengine. Kushikiliwa kwao kunatokana na uamuzi wao wa kuelekea jijini Mbeya kushiriki maadhimisho ya siku ya vijana duniani yaliyopangwa kufanyika na Baraza la Vijana la Chadema Bavicha. Hata hivyo, jeshi la polisi lilishaingilia kati shughuli hiyo na kupiga marufuku isifanyike kwa kile kilichodaiwa vuguvugu la kuvunjwa kwa amani na vurugu za ndani yake. Sambamba na tamko la Amnesty International, chama cha wawakili na wanasheria Tanganyika TLS, kituo cha sheria na haki za binadamu LHRC, jukwaa la wahariri Tanzania TEF na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu THRDC wamelaani vitendo hivyo. Katika taarifa yake ya leo Jumatatu Agosti 12, 2024, shirika hilo la kimataifa limezitaka mamlaka nchini Tanzania kuheshimu, kulinda na kutekeleza haki za binadamu wote kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu na uchaguzi mkuu 2025. Nikinukuu hapa kile ambacho kilikuwa kimeelezwa na shirika hili, anasema kwamba mamlaka zinapaswa kukomesha ukamataji haramu wa wanasiasa wa upinzani na kuweka vizuizi juu ya haki za wananchi kujumuika. Limekwenda mbali na kutaka wote wanaoshikiliwa waachiwe huru na kama kuna wenye hatia mamlaka zinapaswa kuheshimu haki zao za kuwaeleza sababu za kuwakamata. Hata hivyo, kulikuwa na tamko la TLS ambao katika hatua nyingine TLS imeungana na wadau wengine kulaani kukamatwa kwa viongozi na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na waandishi kulikofanya na jeshi la polisi nchini. Hata hivyo, nikinukuu hapa kile ambacho kilikuwa kimeandikwa kupitia kwa TLS, imesema jeshi la polisi pamoja na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa imekuwa na uzito mkubwa katika kuchukua hatua za kisheria kwa kuhusika, hasa pale zinapotolewa kauli zenye viashiria vya uhalifu kutoka kwa upande wa viongozi wa chama tawala. Taarifa hiyo ya TLS iliyosainiwa na rais wake Boniface Mwabukusi imeitaja ibara ya 18 na ya 20 kifungu cha kwanza cha katiba ya nchi inayotoa haki na uhuru wa watu kujieleza, kukusanyika na kujumuika. Kadhalika imeeleza haki hizo zinalindwa kwenye mikataba mbalimbali ya kimataifa na kikanda ambayo Tanzania imeridhia, hivyo ina wajibu wa kuziheshimu na kuzitekeleza ipasavyo. TLS inasikitishwa na ukiukwaji huo wa katiba na ukamatwaji huo unaoendelea ambao unafifisha uhalisia wa 4Rs za Rais Samia Suluhu Hassan ambazo ni maridhiano, ustahimilivu, mabadiliko na kujenga nchi upya. Chama hicho kimetoa wito wa kulisihi jeshi la polisi nchini kuheshimu utawala wa sheria na mara zote likijielekeza katika kulinda raia na mali zao na kuacha kuingilia shughuli za vyama vya siasa ambazo kimsingi zinaongozwa na sheria ya vyama vya siasa. Hivyo basi, tunalisihi jeshi la polisi kuacha mara moja matendo yake kuashiria uminywaji wa haki ya kujumuika na kujieleza, jambo ambalo ni uvunjwaji wa katiba na sheria za nchi. Tunavitaka vyombo vya usalama hususan jeshi la polisi viimarishe uwezo wao wa kulinda makundi haya wakati yanapotaka kutumika haki zao za kikatiba katika shughuli zao kwa mujibu wa kitaratibu na sheria zetu, na watambue kwamba wajibu wao ni kutoa ulinzi, na kama kuna viashiria vya uhalifu havithibitiki, na si kuzuia vyama au makundi ya kiraia kujumuika kwa sababu za kijumla zisizo na maelezo yaliyojitosheleza. Imeeleza chama hicho kupitia kamati maalum ya mawakili imeelekeza kufanyika tathmini na kuchukuliwa kwa hatua stahiki za kisheria kwa kila ofisi inayohusika kusababisha kadhia hiyo kwa jina lake na kuhakikisha utii na uzingatiwaji wa matumizi bora ya madaraka katika ofisi za umma. Sasa TEF Iliweza kuzungumza nini? Jukwaa la Wahariri Tanzania limetoa taarifa likitaka waandishi wa habari watatu waliokuwa nje ya ofisi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jijini Mbeya wakisubiri kufanya mahojiano na viongozi wa chama hicho waliokuwa wanaendelea na kikao cha ndani ya ofisini kisha kukamatwa waachiwe huru. Taarifa ya wahariri iliyotolewa na mwenyekiti wake Deodatus Balile inawataja waandishi hao ni Ramadhani Hamisi, Fadhili Kilundwa wa Jambo TV pamoja na Francis Simba ambaye ni mpiga picha wa Chanzo TV. Balile amesema ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inatoa haki ya watu kukusanya, kuchakata na kusambaza taarifa bila kujali mipaka ya nchi, sambamba na katiba kifungu cha 7 na kifungu cha kwanza A na B na C cha sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016 kama ilivyorekebishwa mwaka 2023 inatoa haki za waandishi wa habari kufanya kazi ya uandishi wa habari popote pale. Amesema ni jukumu la mwandishi wa habari kuhabarisha umma juu ya kila jambo linaloendelea, hivyo mwandishi hapaswi kukamatwa au kuadhibiwa kwa kufanya kazi hii. Balile amesema Jukwaa la Wahariri Tanzania pamoja na kuendelea na mawasiliano na viongozi na taasisi mbalimbali wanavisihi vyombo vya dola kuwaachia mara moja waandishi hao na bila masharti, kwa sababu kuwapo kwao katika eneo la tukio wanaamini walikuwa wanafanya kazi na si sehemu ya siasa au chochote kilichokuwa kinaendelea. Sasa nikinukuu hapa kile ambacho kilikuwa kimeandikwa, amesema tunalaani matukio ya kukamatwa waandishi wa habari. Matukio haya yanaharibu heshima kubwa ya Tanzania katika kulinda uhuru wa vyombo vya habari yaliyojijenga Rais Samia Suluhu Hassan tangu alipoingia madarakani mwaka 2021 Machi 19. Kwa kurejesha uhusiano mzuri wa vyombo vya habari, sisi Jukwaa la Wahariri Tanzania tusingependa kuona Tanzania ikirejea katika enzi za giza za kamata kamata. Tumesema waandishi waliokamatwa waachiwe haraka. Kwa hiyo hizo ni taarifa ambazo zilikuwa zinaendelea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na sintofahamu mara baada ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwemo makamu mwenyekiti wa chama hicho Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Freeman Mbowe, pamoja na katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika, huku kwa upande wa kanda ya Nyasa ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa upande wa kanda ya Nyasa ni Joseph Mbilinyi ambaye pia na yeye ameweza kushikiliwa, huku idadi kubwa ya wanachadema pia ameweza kushikiliwa. Mimi naitwa Ezekiel Mtewere, Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.